Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe kwa lugha nyingine, na kumbukwe tu jambo moja kwamba katika yote ambayo huwa naweza nikawa naongea, huwa najaribu nikujengee uelewa fulani wa Biblia na neno la Mungu ilivyotakiwa kuwa. Halikadhalika ni kujengea uelewa wa wewe ulitakiwa uishije. Wanadamu tunaweza tukapata matokeo chanya au matokeo hasi sawa na tunavyoishi. Biblia ni kitabu kilichoandika maisha ya watu ambao waliishi nyakati fulani, walipata matokeo bora au matokeo mabaya sawa na maisha yao. Hali kadhalika maisha hayo tukiyaishi au tukiyaiga, tunaweza tukapata matokeo fulani bora au matokeo fulani mabaya. Sasa kumekuweko na dhana nyingi katika mitandao, hasa kipindi hichi ambacho babangu Mbarikiwa anasumbuliwa sana na mamlaka. Kumekuweko na dhana nyingi, kumekuweko na dhana ya tiini mamlaka, hali kadhalika kumekuweko na dhana ya Yesu mwenyewe aliwahi kuteswa na watu wengi tu, hakuwa na analalamika chochote, hakuwa anaongea, kwa hiyo kaa kimya. Hali kadhalika kumekuweko na dhana ya usishindane na mamlaka, usishindane na mamlaka, hubiri neno la Mungu. Shetani anajaribu kukupoteza kwenye wito ambao uliitiwa. Kwa hiyo shetani anakuzunguka we, hubiri neno la Mungu, hayo unayohubiri yatakutoa kwenye wito wa Mungu. Mungu hakukuita uje uongee na watu wenye mamlaka wanaofanya uonevu. Nimefafanua kwamba Mbarikiwa aliitiwa wito wa kusema kila ambalo Mungu ataweka kwenye kinywa chake, lakini bado pamoja na kufafanua hayo, nakuta bado watu wana komenti bado, shetani atakutoa kwenye wito. Sasa wito alioitiwa, wapendwa, tumeshawaambia wito alioitiwa ni wito wa kuongea kila ambalo Mungu ataweka kinywani mwake. Atawekaje? Ataweka kwa njia ya yeye kusikia au kuyaona mabaya hayo yanaendelea kwenye jamii. Ndio njia ambayo Mungu anaweka kwenye kinywa chake, na kwa maana hiyo atatakiwa aseme. Lakini pia kumekuweko na tabia ya wahubiri wengi ambayo nataka hasa nizungumzie kwenye klipu hii. Dhana hizo nitazidi kuwa nazichambua kwenye klipu kadha wa kadha. Kumekuweko na tabia ya wahubiri, kipande kikubwa cha wahubiri. Juzi kwa naangalia askofu mmoja amepewa gari na rais, anasifia, anafanya nini. Mimi najiuliza maswali, hivi ni kweli wahubiri ambao mnahubiri sasa hivi, ukipita humu mitandaoni, YouTube, wapi, kuta wahubiri wanatabiri Tanzania itapigwa na tetemeko hatari sana itaipata Tanzania kama watu msipotubu, msipoacha mabaya. Hivi ni kweli ninyi wahubiri hamjui mabaya yanayofanywa na mamlaka? Na kama mnajua, kwa nini hamkemei? Ni woga au ni nini kinachofanya msikemee mabaya yanayofanywa na mamlaka na ukajikuta tu mko mnakemea zinazota dhambi? Hivi dhambi akifanya raia tu wa kawaida ndo inakuwa dhambi? Dhambi akifanya rais, akifanya waziri mkuu, haiwi dhambi ile? Unajua, nilishtuka sana mahali fulani tulivyokuwa tunaongea, ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyeua mtoto Mbarikiwa. Mtu mmoja akasema, acheni kuhubiri kuhusu serikali, hubirini watu waache dhambi. Nilijiuliza sana maswali kwamba ina maana mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa akiua, hiyo sio dhambi, ila akiua raia wa kawaida inakuwa dhambi, si ndio hivyo? Mimi ninachoweza nikakisema juu ya wahubiri tulionao sasa, sina chuki na mhubiri yoyote, ila nataka ni kujenge wewe ambaye unaweza ukawa unanisikiza, ijapokuwa najua mshahara wangu wa kuongea maneno haya utakuwa ni matusi mfululizo. Mimi naongea kwa lugha ya upendo, kwa lugha ya kueleweshana, lakini napata malipo ya matusi na malipo ya lugha nyingi ngumu zinazoonyesha wewe una chuki binafsi na wahubiri, unawapiga vita na namna nyingine kama hizo. Mimi ninachokisema ni kwamba wahubiri wetu tulionao wamefundishwa tafsiri mbovu za Biblia, wamefundishwa tafsiri za Biblia za wazungu. Unajua mzungu alivyoileta Biblia, Biblia ni neno la Mungu, lakini mzungu alileta ili akufundishe wewe mhubiri uwe ni kiumbe utakayekuwa unawasifia tu kwa lolote, utakuwa unawasifia kwa lolote, utakuwa hauna nguvu ya kupinga lolote, utakuwa hauna nguvu ya kuongea lolote kinyume chao. Kwa hiyo Biblia aliitafsiri kwa tafsiri ambazo zitamsaidia yeye awe anakuibia na anakufanya chochote, anakukanyaga, anakukalia, huku akikwambia we kaa kimya, utafaidika mbinguni katika ufalme ule ujao, wewe utakuwa na thawabu kubwa. Kwa hiyo usihangaike na mambo ya dunia hii. Narudia tena kusema kwamba je, wahubiri, ni kweli kwamba hamuyaoni makosa ya mamlaka? Ni kweli kwamba vitu vinavyopanda bei, au na nyie wahubiri mnaopiga mwingi? Kwa sababu Biblia inayosoma mimi, manabii wa kweli walikemea makosa wenye mamlaka. Biblia inayosoma mimi, manabii wa kweli mambo ambapo hayakwenda sawa waliongea. Uonevu ulivyoendelea kwenye jamii waliongea. Somee kidogo kama kweli wewe ni nabii wa kweli. Wakati fulani aliwahi kuja nabii mmoja hapa Tanzania, alikuwa anaitwa TB Joshua. Sio kana kwamba namuongelea kwa sababu tu amekufa, hapana. Lakini unakuta hata manabii tulionao sasa hivi, Nigeria ni moja kati ya nchi na wahubiri wakubwa, kina Adeboye, Oyedepo na wengine wengi, au akina TB Joshua. Lakini huwezi ukakuta nabii kama huyo anaongelea makosa ya wenye mamlaka. Au tunaozungumzia Adeboye, Bishop Adeboye, Oyedepo ni moja kati ya watu wana makanisa makubwa Afrika, makanisa makubwa duniani, ila wenye mamlaka wanapanga na kufanya lolote. Kidogo TB Joshua ndo aliwahi kukemea ushoga, lakini hapa tulipo nakuta wenye mamlaka wanafanya chochote, wahubiri wako kimya, wamefyata mkia. Wao wanajiita wanahubiri neno la Mungu. Watu wanaonewa, watu wanalia vilio vya kila aina, machozi ya kila aina. Mhubiri anayeongoza watu, yeye alitakiwa awe sauti ya watu wengi. Maandiko yanasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na shangaa wahubiri mnaishia kutabiri, tetemeko litapiga ile Bukoba, kanda ya Ziwa, Kigamboni yote ile itazama. Sawa, Kigamboni itazama, lakini ukumbuke watu kwa sehemu kubwa wanafanya makosa kwa sababu mamlaka iliyo juu yao inawafosi, inawalazimisha, inawawekea sheria ngumu. Wewe kama nabii wa Mungu, kwa nini hauongei juu ya makosa hayo? Kwa nini hauongei juu ya machukizo ya watawala? Mimi nacho nikasema nyie wote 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 mnaotabiri tabiri, Kigamboni yote tapigwa tetemeko. Mimi ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Kwa nabii mmoja, sijui nabii sijui mhubiri, anajiita Yerusalemu TV. Mimi nasema wewe kama uko ndani ya Tanzania unajiita sauti ya mtu aliyaye kutoka nyikani, hayo mapito unayonyosha, unanyosha mapito ya wananchi wa kawaida tu, mapito ya wabunge wanaoiba, umeme unakatakata, hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi, tozo hiki, hayo mapito yani we kuna watu ambao Biblia yako wewe ilikuchagulia kunyosha mapito yao, ila sio wote. Wengine wewe hauhusiki kunyosha mapito yao. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba kama wewe ni nabii wa Mungu, nabii wa Mungu wanadamu wote bila kujalisha dini zao. Maandiko kwenye Isaya 58:1, Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwaambie watu wangu kosa lao. Watu wangu, kila mtu duniani ni mtu wa Mungu, hakuna mtu wa shetani. Uwaambie watu wangu kosa lao. Kama wewe ni nabii wa Mungu, ni lazima ungeongea kosa la kila mtu, kwa sababu kosa lina madhara. Haijalishi aliyelifanya ni rais, ni mbunge, ni waziri, ana cheo, ni mkuu wa majeshi, ni mkurugenzi mkuu wa usalama taifa. Kosa kama kosa lina madhara, na ndio maana kosa akifanya yeyote huwa tunamwambia hili ni kosa, kwa sababu tukimwacha katika kosa atapata madhara ya kosa, na sisi ambao hatukumwambia kwa vyovyote vile atatuona ni watu ambao tulikuwa tuna roho mbaya sana kumwacha awe na kosa halafu tusimwambie. Ndio maana maandiko yakasema hivi katika ile Mithali 28, 28 23 kama sikosei, inasema kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, atapata kibali. Nisome ili andiko hapa katika Mithali, kabla sijasoma hiyo Isaya ya kwamba wateteeni wanaoonewa, nisome hilo andiko katika Mithali, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya yule ambaye anajipendekeza kwake. Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mimi nachoona wahubiri sasa wanajipendekeza kwa ulimi, jipendekeza tu kwa ulimi, na wanachokiita wanakemea dhambi au makosa, amna chochote, ni waoga. Unakemeaje dhambi ambayo unachagua watu wa kuwakemea? Watu wanafanya makosa ya wazi, watu wanaonewa wazi wazi. Kipindi cha Magufuli ilikuwa mtu akikosea anatumbuliwa wazi wazi, anatumbuliwa wazi wazi, wote tunaona ubadhirifu ukitokea mahali mtu anatumbuliwa wazi wazi. Sio sasa. Sasa mtu anasikika analalamika, lakini ndo kwanza anafunguliwa mashtaka ya kwamba kwa nini unalalamika, kwa nini umeongea hili jambo. Niongee, wahubiri tulio nao sasa ni waoga, na nadhani humu mitandaoni kuandika title za tetemeko itapiga Tanzania, sio Mungu anaonyesha. Mungu angekuwa anaonyesha, angewaonyesha na nini kinachopelekea watu wawe wabaya. Watu hawatendi tu dhambi kwa sababu wao ni wanadhambi sana. Watu wanatenda dhambi kwa sababu juu kuna nguvu inayowafosi fanya hivi. Juu kuna nguvu inayowaambia andika risiti ya bei ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu tayari TRA ni kisekta kinachokadiria mapato zaidi hata ya mali ulizonazo dukani. Kinakadiria mapato zaidi ya mali ulizonazo dukani. Lakini wahubiri kwa nini hamkemei haya? Mimi naamini wahubiri humu mitandaoni mnatafuta viewers tu. Mnatafuta viewers, hamna cha maana mnachotafuta. Kwa sababu kama kweli mngetafuta kuokoa roho za watu, roho za watu haziokolewi kwa kuwatisha. Roho za watu zinaokolewa kwa kutafuta chanzo cha wao kufanya dhambi. Chanzo cha wao kufanya dhambi cha kwanza kabisa ni mamlaka zinazowabana. Kila wanavyojaribu kufanya kazi wanaikuta mamlaka na wabana. Kila wanavyojaribu kwenda huko wanaikuta mamlaka, wanajaribu kutokea huko wanaikuta mamlaka, huko wanaikuta mamlaka. Automatically mtu anaanza kuona kwa staili hii ni heri nikawe mwizi, kwa staili hii ni heri nikawe jambazi, kwa staili hii ni heri nikawe mkabaji. Ila ninachoongea, wahubiri wetu tulionao siku hizi ni watu mnaotafuta viewers tu mitandaoni, na mnajifanya kama mnakemea makosa ya watu, kumbe mnakemea tu dagaa fulani. Mapapa wa kule juu mnawaacha, lakini kumbe wale mapapa ndo wanaopelekea hadi hawa dagaa huku chini wawe na makosa. Hivyo mnavyosema tetemeko itaipiga nchi, mngeshughulika na wale mapapa huku chini kote huku, watu wasingekuwa wanafanya makosa. Nawaambia kama mnaweza, anzeni leo kushughulika na wale mapapa, muone jinsi ambavyo huku chini watu watakuwa wenye haki. Watu hawakuwa ovu hivi, lakini kwa nini watu wanatukana, wanafanya kufuru? Kila anapojaribu kufanya biashara anaona anabanwa, huku anakimbizwa, baadaye anaona hapana, mbona kwenye ukahaba kule hakuna askari wa jiji anayenikimbiza, ngoja niende tu kule kwenye ukahaba, nadhani kule Nikijipodoa tu na nikijiremba nitapata hela kirahisi. Wewe unaacha kukemea mapapa wanaosababisha uovu na ubaya huo uonee, unaanza kudiri na uovu wenu umefika mbele za Bwana, hakuna chochote, mwoga tu, lioga likubwa. Unashindwa kukemea chanzo kikubwa cha dhambi, unaanza kudili na vidagaa huku chini. Wahubiri wetu tulionao Tanzania hii, wahubiri wetu tulionao Tanzania ni mijitu minafiki, mioga inayojipendekeza kwa maneno, au utajikuta tu unaanza kukemea manabii, manabii mafuta, waimbaji wa nyimbo za Injili. Amna, usikemee hao tu. Ni kweli waambie hivi dhambi yao, lakini pia waambie watu wangu kosa lao, waambie watu wangu kosa lao. Makosa mangapi yanaendelea? Makosa ngapi? Ile juzi ni kusomea Yohana Mbatizaji alivyomkemea Herode. Makosa mangapi yanaendelea ndani ya nchi? Makosa mangapi? Makosa mangapi? Wahubiri, mbona mmefyata tu mkia? Nyie Biblia ipi mnaisoma? Niliwasomea Nathan nabii alivyoenda kwa Daudi, niliwasomea Eliya Mtishbi alivyoenda kwa Ahabu, niliwasomea Yohana Mbatizaji alivyoenda kwa Herode, pale ambapo Herode alichukua mke wa mdogo wake Filipo. Nyie mnasoma Biblia ipi wapendwa? Mnasoma Biblia ipi? Mnasoma Biblia ipi wapendwa? Wahubiri, mnisaidie sasa, mnisaidie. Sio tu washirika wenu wanakuja hapa anaanza kutukana, kuongea lugha ngumu. Ongeeni, teteni hoja. Mnasoma Biblia ipi? Kwa nini mnakemea tu dagaa mapapa mnawaacha? Jibu hilo swali. Mimi nachojua ni waoga, na hiyo sio njia ya watu kuacha uovu. Ili watu waache uovu, anzeni kukemea mapapa wanaotengeneza mifumo ya kukandamiza watu. Anzeni kukemea wale mapapa. Mtu wa Mungu wa kweli always alikuwa popote anapoenda anaongea makosa ya mtu yeyote. Neema Kristo Yesu pamoja nanyi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila bonde tasawazishwa na kila kilima na mlima kitashushwa. Maranatha, maana yake Bwana yu karibu kuja. Amen.